Naibu Rais Rigathi Gachagua ameshikilia kuwa haendi popote, akisema alichaguliwa pamoja na Rais William Ruto kuongoza taifa kwa kipindi cha angalau miaka 5. Gachagua vilevile ametofautiana na wanaosema kuwa ameutekeleza wajibu wake, akiwataka wanaomkosoa kujionea maendeleo aliyoleta katika sekta ya kahawa. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Muthoka na taarifa hiyo kwa kina.
You kept telling us what you want.
Siku moja baada ya baadhi ya wabunge kufichua kuwa zaidi ya saini takriban 300 zimekusanywa, miongoni mwao za kumtimua ofisini naibu rais Rigathi Gachagua, naibu huyo wa rais amesema kuwa haendi popote. Akizungumza katika eneo bunge la Githunguri katika kaunti ya Kiambu kwenye mkutano wa wakulima wa kahawa wa kiwanda cha Gathiruini, Gachagua vilevile amewakosoa wabunge wanaotaka kumtimua kwa kisingizio kuwa hakuna chochote alichokifanya ofisini.
Na wale walikuwa wanasema ati deputy president hajafanya kazi ya kahawa. Sasa kama imetoka shilingi 11 imefika 87, amefanya hajafanya? Sasa wengine wanaongea mambo ya kahawa na hawajui hata kahawa inalimwa wapi.
Gachagua aliungwa mkono na wabunge walioandamana naye Kiambu, huku baadhi wakiwaonya wenzao dhidi ya kupanga njama ya kumbandua Gachagua mamlakani.
Jihadharini, musipande kwenye mlima, wala msiguze mguu wake. Hii ni Biblia nasoma.
The president of Kenya walikuwa na mkataba. They had an agreement with the deputy president. Eti guo? And we demand respect. Si ni kweli? Aache kusumbua Riggy G, wafanye kazi miaka 5 ikisha, kama hata mtaka amwambie. Si ni kweli?
Na haya yakijiri Kiambu, jijini Nairobi, mahakama kuu jioni ya leo imewaagiza maafisa wa polisi kutowakamata wandani watano wa Gachagua wakiwemo wabunge wawili. Agizo la Jaji Lawrence Mugambi limejiri saa chache tu baada ya mwendesha mkuu wa mashtaka ya umma Renson Ingonga kusema kuwa kuna ushahidi wa kutosha wa kuwashtaki watano hao na makosa ya kufadhili maandamano ya mwezi Juni, Julai na Agosti ya vijana wa kizazi cha Gen Z dhidi ya serikali pamoja na ulanguzi wa pesa. Watano hao ni pamoja na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya na mwenzake wa Embakasi ya Kati Benjamin Gathiru maarufu kama Mejja Donk. Wengine ni aliyekuwa mbunge wa Embakasi Magharibi George Theuri, aliyekuwa mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu na ambaye sasa ni mshauri katika ofisi ya Gachagua, pamoja na Pius Munene ambaye ni karani wake Gachagua. David Muthoka, NTV,